Na imeeleza kuwa bado Marekani imekuwa inaifuatilia nchi hiyo kwa kurusha ndege zake katika anga lake. Hii ni kwa mujibu wa vikosi vya anga vya Jeshi la Ukombozi la Watu wa China PLA ambavyo viliona safari ya ndege ya Marekani ya Boeing P-8 Poseidon ya doria ya baharini na ndege za uchunguzi kwenye mlango bahari wa Taiwan siku ya Ijumaa. Kwa mujibu wa msemaji wa kamandi ya theater ya mashariki ya PLA Shi Yi amesema wapiganaji wa eneo la mashariki la amri ya mapigano ya PLA walitazama safari nzima ya ndege ya Amerika, Shi alisema katika taarifa iliyochapishwa kwenye WeChat. Meli za Marekani hivi karibuni zimekuwa zikifanya uchochezi ambao hudhoofisha amani na utulivu katika mlango bahari wa Taiwan na kusababisha vitisho kwa usalama wa eneo hilo, msemaji huyo aliongeza. Shi pia alisema kuwa askari wa China daima hudumisha kiwango cha juu cha utayari wa vita na kutetea uhuru wa nchi na uadilifu wa eneo. Hata hivyo, mnamo Aprili 16, meli ya kuangamiza makombora yenye makao yake makuu nchini Japan, USS Milius ya jeshi la wanamaji la Marekani ilivuka mlango bahari wa Taiwan baada ya vikosi vya wanamaji wa China kufanya mazoezi ya kijeshi karibu na kisiwa hicho wiki moja iliyopita. Hata hivyo, China imesema kwamba wakati huu Marekani inatafuta vita visivyokuwa na maana katika eneo hilo. Aidha, China imesema kwamba itakuwa tayari kufanya mashambulizi kwa ndege yoyote ambayo itaingia katika anga lake, lakini pia inasema kwamba itakuwa ni halali kwa nchi yoyote itakayoingiza ama meli yake ya kivita au itakayoingiza ndege yake katika anga hilo, na hii ndio itakayosababisha vita vya moja kwa moja kati ya mataifa hayo makubwa yenye nguvu ulimwenguni. Hali kuzunguka katika kisiwa cha Taiwan katika siku za hivi karibuni imeongezeka kwa mara nyingine tena baada ya mkutano wa rais wa Taiwan Tsai Ing-wen na spika wa bunge la Marekani Kevin McCarthy mapema mwezi Aprili, na Beijing kuanza mazoezi makubwa ya kijeshi ya siku tatu karibu na kisiwa hicho katika kile ilichokiita onyo kwa wanaotaka kujitenga wa Taiwan na mataifa ya kigeni. Taiwan imetawaliwa kwa uhuru kutoka kwa China bara tangu mwaka 1949. Beijing inakiona kisiwa hicho kama jimbo lake, wakati Taiwan, eneo lenye serikali yake iliyochaguliwa, inashikilia kuwa ni nchi inayojitawala, lakini inaacha kutangaza uhuru. Beijing inapinga mawasiliano yoyote rasmi ya mataifa ya kigeni na Taipei na inachukulia uhuru wa China juu ya kisiwa hicho kuwa jambo lisilopingika. Hata hivyo, China imeeleza kwamba haya yote yanayofanywa na Marekani ni kutafuta vita vya moja kwa moja kati ya China pamoja na nchi hiyo ya Marekani. Katika siku za hivi karibuni, China na Urusi zilieleza jinsi Marekani ilivyokuwa tayari kutafuta vita visivyokuwa na maana baina ya China na Marekani, lakini pia hata katika vita inavyoendelea huko nchini Ukraine. Urusi imesema kwamba wakati huu ni wakati ambapo China inapaswa kuwa makini mno, hasa kutokana na vitisho vya nchi ya Marekani vinavyozidi kuongezeka kila kukicha. Aidha, inaelezwa kwamba nchi ya Marekani imekuwa ikitafuta namna ya kuhakikisha kwamba inawashinda wapinzani wake ambao inaonekana kama vile ni wapinzani wakuu, hasa katika masuala ya siasa, lakini diplomasia, lakini pia hasa katika mambo mengine hasa ya kivita. Wakati huu pia unatajwa ni wakati mbaya sana kwa mataifa ya nchi za Magharibi ambayo wakati kwa namna moja ama nyingine yanatafuta njia ya kufanya mawasiliano na Uchina ili kurejesha hadhi yao ama diplomasia iliyokuwepo kwa muda mrefu baina ya mataifa hayo. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio ambayo yanajiri kwa wakati huu, lakini kubwa ni Uchina kulalamika kwamba Marekani inaongeza chokochoko katika mlango bahari wa Taiwan na inasababisha kutokea kwa vita ambavyo havikutarajiwa na mwisho wa siku kuharibu amani ya dunia. Hii pia iliwahi kuelezwa na waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi katika mkutano uliofanyika huko New York nchini Marekani, mkutano wa Baraza la Usalama, akisema kwamba Marekani na washirika wake wamekuwa wakisababisha vurugu karibia ulimwenguni kote, na wakati huu wanaingia upande wa Uchina ili kutengeneza chokochoko ili tu kusababisha vita ama baina ya mataifa hayo makubwa mawili, kwa maana Marekani pamoja na Uchina.
Au China na Taiwan. Bado mzozo ni mkubwa katika kisiwa hicho cha Taiwan, kisiwa ambacho kinajiamini kwamba ni taifa lililokuwa huru, wakati Uchina ikikiona kisiwa hicho ni sehemu katika majimbo yake. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, usisahau kulike, usisahau kucomment, lakini pia usisahau kusubscribe channel hii upate taarifa hizi kwa mapana zaidi kupitia hapa hapa The Hill TV Tanzania. Naitwa Damu Hussein.